Kwa kuguswa kwenu ili tuweze kumsaidia ndugu yetu makamu mwenyekiti wa bara Chadema Wakili Tundu Lissu ili na yeye apate gari lake lifanye kazi, kwa sababu anatumia gari moja bovu na ana watu 8 kwenye gari. Mwenzake ana magari 15, mwenzake anaruka kwa helikopta. Wananchi hao wameguswa sana. Naomba nitangaze mchango uliopatikana tutaukabidhi hadharani. Namwalika ndugu yangu huko huko aliko Tundu Lissu kwamba hapa wananchi wa Mwanza na mkutano wote unaoongozwa na katibu mkuu zimepatikana shilingi milioni 5,320,000. CCM
Zangu waliozungumza mwenezi wetu wa chama ni kweli kabisa. Mwenzetu alipata shida, miguu yake haiko vizuri, lakini huyu mwenyekiti wa chama anayesema anawapenda Watanzania, anayesema anataka kuwatoa kwenye umaskini, anatembea na chopa, ana msururu wa walinzi wake, magari 15, kwenye gari nyingine anapakia na podium kama hii, alafu mwenzake ana kagari kamoja na walinzi 8. Huyu ndiye anayetaka kuwa kiongozi wa nchi hii. Na ndio maana kule Marekani kuna kitu kinaitwa background check. Yaani lazima ufuatilie wewe ni mtu wa aina gani, umeishije, una makando kando gani, kwa nini tukupe urais? Sasa huyu ambaye maandiko yanasema asiyependa wa kwao ni mbaya kuliko, kama na mapenzi na Watanzania angeonyesha mapenzi kwa makamu mwenyekiti wake. Mimi nimshukuru mwenezi wa taifa kwa wazo zuri hili na mapenzi makubwa ambayo watu wameguswa hapa, na naamini watu watatusikia kwenye vyombo vya habari. Tunahitaji tumsaidie Lissu kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, apate gari zuri, hata kama tutakuwa vyama tofauti, lakini naye anastahili kupata gari zuri. Asanteni sana wana Mwanza.
CCM oye!
Shukuru kama nilivyosema na hao waliosema wananichangia, hatukusema tu na wanachadema peke yao. Kama nilivyotibiwa sikutibiwa na wanachadema peke yao. Lakini kwa wakichanga tutazipokea na sina sababu ya.